Kwa namna mlivyoandaa mkutano huu, napata tabu kuondoka bila kusikia maswali matatu. Nani anataka kuniuliza swali? Swali linalohusu wananchi. Yupo? Naona nimewashtua, hamkutarajia. Yuko nani aje hapa? Njoo, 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 njoo. Si vizuri kusikiliza maswali kidogo? Lakini uliza swali linalohusiana na wananchi wa Pwani, Mkuranga, Rufiji na kadhalika. Sasa
Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Na nasalimu kwa neno la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa CCM, chama tawala, chama kilichotuzaa, chama tunachokipenda, chama kilichotulea. Mimi mheshimiwa nina mwiba kwenye nafsi yangu.
Sema, sema, sema.
Mwiba huo ni stendi yetu ya Mkuranga mjini kwa jina maarufu Mtipesa. Ile stendi TANROADS ndio imepewa mamlaka ya kujenga barabara, ya kuona hapa kuna sehemu stahiki ya kuweka stendi kwa ajili ya huduma ya jamii. Na stendi ile TANROADS wameiweka kwa kuona ni kweli panafaa kuwa stendi kwa ajili ya huduma ya jamii. Huduma ya jamii kama hivi: hospitali, mahakama, majengo ya serikali, mabenki, kituo cha polisi na vinginevyo. Na ndio maana TANROADS wameweka stendi ile kwa makusudi. Je, nauliza mheshimiwa, adha hii tunayoipata, viongozi wamezuilia stendi ile, magari yanayopita katika stendi hiyo yasisimame. Adha hii sisi wapiga kura wako, walipaji kodi wako, mpaka lini mheshimiwa? Jina langu maarufu naitwa Pili Idi Mtendekazi, ni mkazi wa Mkuranga mjini.
Ngoja, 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 sikiliza, tusikilizane. Tusikilizane. Ngoja kwanza. Tuendelee. Kuna stendi ambayo haitumiki. Kweli si kweli? Tatizo ni mimi sijamuelewa. Yaani kuna stendi ambayo haitumiki. Sijakuelewa mama.
Stendi imejengwa stendi, lakini mabasi sasa hivi
Ipo stendi ambayo haitumiki, magari yamezuiliwa
Kwa nini?
wamezuia. Ndio anauliza kwa nini.
kusimama. Sisi tunayopata adha.
Mama anachosema kuna stendi lakini mabasi hayaruhusiwi kusimama.
Ndio
Kwa nini?
kipindi cha
Ngoja kwanza. Hilo jibu si lako tena. Kama unajibu usingeuliza swali. Nani anataka kujibu hilo swali? Madam Governor.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi. Mwananchi ambaye amesimama na kutoa kero hiyo, sehemu ambayo naiongelea ni bus stop na sio stendi. Ndani ya wilaya tuna stendi moja tu ya mabasi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti. Kituo hiko kidogo cha kusimamisha mabasi imekuwa na mwingiliano na harakati nyingine za kibiashara. Eneo ambalo analiongelea sisi wananchi wa wilaya ya Mkuranga tunaliita Mtipesa. Ndio sehemu ambapo shughuli za kibiashara nyingi zinaendelea. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, nimekuwa nikipata taarifa za ajali nyingi sana pale. Tulikaa kwa pamoja kukubaliana ili kuweza kunusuru maisha ya wananchi wetu, ni lazima tuwatengee eneo ambalo litakuwa salama. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelifanya hilo na tulikaa na baraza la madiwani tukakubaliana, tukapitisha kwa pamoja. Na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, sehemu ambayo anaiongelea ni kilomita 1 kutoka hiyo sehemu ambapo tumehamisha. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, maendeleo yoyote yana changamoto. Dar es Salaam basi stendi ilianza Mnazi Mmoja, tukaenda Ubungo, sasa hivi basi stendi ipo Mbezi, na wananchi wameweza kukubaliana na mabadiliko hayo. Ni swala la muda, serikali tumeliona hilo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tunaomba muendelee kuridhia, tumezingatia masuala ya kiusalama. Nashukuru sana.
CCM oye!
Naafiki hilo jibu? Mama nadhani anafanya biashara kwenye ile stendi na angependa basi lisimame pale kwenye biashara yake. Sasa mimi namshauri hamisha biashara, peleka pale ambapo kuna stendi. Lakini kwa ajili ya usalama, hili ni jambo ambalo limefikiriwa tu kitaalamu. Ukiweka basi stendi kwenye soko, watu wataumizwa, watu watauawa. Kuna tofauti kati ya basi stendi na soko. Nadhani tumeridhika na hilo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.